Anza na ulicho nacho.
Tano ya au umuhimu wa tano wa kuweka malengo, malengo yanasaidia kukufungua au kuamsha akili au mawazo. Unajua ukishakuwa una malengo tayari umejidhatiti kuyatimiza, utahakikisha unawaza sana kuhusiana na namna gani utimize wazo lako. Na kadiri unavyoweza kuamsha hiyo akili au unavyozidi kuyaamsha mawazo, ndivyo unavyozidi kuelekea kwenye kulitimiza lengo lako zaidi. Na umuhimu wa sita wa malengo, lengo linaloeleweka linakusaidia kujiamini, lakini linakuza uwezo wako na kukupa motisha. Kwa hiyo huo ni miongoni mwa umuhimu wa kuweka malengo. Na umuhimu wa saba, lengo ni dira ya maisha yako. Bila malengo ni sawasawa na maisha bila mwelekeo. Na lengo kimsingi linamulika. Kwa hiyo kulingana na namna ambavyo utakuwa umeliweka lengo lako. Kama utakuwa umeliweka lengo lako dogo na ukaamua kufanyia kazi, utapata kitu kidogo. Lakini kama utaamua kuweka lengo kubwa na ukaamua kulifanyia kazi, hata kama ulikuwa huwazi kuhusiana na lile lengo lako hivyo, lakini litakupa kitu kikubwa. Kwa hiyo lengo ni dira ya maisha yako. Bila malengo ni sawa sana kwamba unaishi bila dira. Lakini umuhimu wa nane na wa mwisho wa kuweka malengo, kuweka na kutimiza malengo ndio msingi mkuu wa furaha ya maisha yako. Na hii ni rahisi tu kama tunavyosema kwamba kama unaitafuta furaha, kama unatafuta mafanikio, basi malengo yatakupa. Nafikiri tuishie hapa kwa leo, na kadri tutakapokuwa tunaendelea, ndugu mtazamaji ataenda kuona namna ambavyo tunaweza kulitengeneza lengo na namna ambavyo anaweza kuliishi lengo lake. Asante sana.
Mimi nakushukuru sana mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni channel ya Gwasa TV. Lakini pia kama unaangalia video hii hujasubscribe, hapo chini kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe. Unaweza kusubscribe hapo, pembeni yake itakuja alama ya kengele ambayo utaibonyeza uendelee kuwa mwanafamilia ya Gwasa TV. Nakushukuru sana, umepata vitu vingi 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 ambavyo mimi natamani aendelee, lakini nikualike tena kwa mara nyingine episode itakayofuata. Tutakuja na vitu vingi ambavyo naamini vitakusaidia wewe kwenye maisha yako ya leo na kesho, lakini pia hata kizazi chako. Nadhani vitu ambavyo vinakuja tutafahamu sifa za malengo au sifa gani ambazo unatakiwa uwe nazo au malengo yanahitaji sifa zipi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naamini utaenda kuvipata wakati tumerudi tena. Mwalimu Msita, na mimi naomba umwage mtazamaji kwa leo, lakini naamini umwahidi ni siku gani tena utatuletea, lakini pia kitu gani utamletea siku itakayofuata.
Kwanza namshukuru sana ndugu mtazamaji kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pili, niendelee kumsisitizia ndugu mtazamaji, siri ya mafanikio yake imefichwa kwenye malengo. Kwa hiyo taaluma ya kuweka na kutimiza malengo ndio njia pekee itakayoenda kuifichua siri ya mafanikio yake. Na tatu, nimwambie tu kwamba asikose kufuatilia katika masomo yetu. Hii ni episodi ya kwanza ambayo tunamwachia, lakini kuna episodi zingine zinazofuata zitakazokuwa zinazungumzia sifa kuu za malengo, lakini tutazungumzia hatua ambazo zitakusaidia kutengeneza malengo. Tutamfundisha pia kuona aina zipi za malengo anapaswa kutengeneza, lakini tutamfundisha kutengeneza mpango kazi ambao utamuelekeza namna gani atatekeleza lengo lake. Tutamfundisha kutengeneza ratiba na namna ambavyo anaweza kuchukua hatua ya kutekeleza ratiba yake. Somo hili litaendelea siku kama ya leo. Asanteni sana.
Mimi nakushukuru sana Msita au Coach Msita kwa yale ambayo umependa mtazamaji wa channel yetu ya Gwasa TV ayapate siku ya leo. Mimi niseme shukrani sana mwalimu, na karibu tena kwa mara nyingine, na Mungu akubariki. Lakini pia mtazamaji, kama alivyokuahidi, vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo kama hujasubscribe, mimi nakushauri tu subscribe hapo chini, utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata hizi ambazo zinakuja, lakini pia hadi hizi nilizokuambia muda si mrefu zitakuja moja kwa moja. Usisahau ulikuwa nami Ruben Gwasa kutoka channel hii ya Gwasa News TV. Karibu sana na tuko pamoja.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama ya subscribe, usisahau kugonga kengele, share, like na comment. Asante.
Gwasa TV. Anza na ulicho nacho.